Wako vile, si ndio eh?
Ni kwamba mambo yanaenda haraka haraka sana. Kwani tusichukulie polepole?
Pole pole? Pole pole ipi? Yaani umeshalala na mimi, alafu unasema eti tuchukulie mambo taratibu. Pole pole ipi hiyo? Mambo yapi? Siingii kwenye mahusiano, mguu mmoja mbele, mguu mmoja nyuma. Nikiingia nimeingia mazima. Itakuwa ni vizuri na wewe ukiingiza mguu wako wa pili ulioacha nje.
Bado unafikiria kuninunua?
Sikununue. Ila nia yangu tumalize mambo kiutu uzima Nice. Eh? Mimi sioni tatizo lolote lile Nice. Jengo litajengwa kwa ustadi mkubwa kabisa. Na sidhani kama kutakuwa kuna madhara yoyote ya kuanguka kwa jengo.
Namsubiria Viola arudi. Naona kaondoka na Neli.
Yaani hao na mambo yao, watajua wenyewe yani, na sijui kama watayamaliza leo yani. Yale
Kuna kitu kingine kimetokea zaidi ya umbea alioeneza Ana?
Ndio. Lakini sasa hatutozungumzia hapa. Tusije tukaonekana redio mbao pati tu bure. Tukifika nyumbani nitakwambia yote, sawa?
Kwa nilivyosikia ni kuwa unapenda kukaa tu ndani na mafaili ya kazi.
Ni kweli nipo hivyo, lakini sikupata kifungua kinywa leo.
Oh. Okay. Basi twende.
Viola ataondoka kwenye maisha yangu. Lakini kwa sasa namwacha tu. Kwa sababu bado ana kazi ya kufanya.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa, anatawala kwa upendo.
Madam.
Madam Nice amesharudi?
Ndiyo, tayari amesharudi, yupo ofisini kwake.
Sawa, unaweza kaendelea na kazi zako.
Sawa.
Wake ni ngome, hawezi kuvunjwa, anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady.
Unamaanisha nini kusema kuna kitu kinaendelea kati yao?
Jana wakati naondoka mimi na Jeff, si tukawaona barabarani? Yaani wanavyotembea, mwendo wao ni kama wapenzi wanaoishi nyumba moja. Huwezi amini. Unacheka nini sasa?
Alvin na Epi wakawa wapenzi. Aha.
Ndio.
Yaani unachekesha kweli. Hivi unawezaje kufikiria kitu kama hicho? Eh? Alvin na Epi ni kama mbingu na ardhi. Yaani Alvin hata wanawake wote wawe wameisha, hawezi kuwa na Epi. Ndivyo ambavyo mpendi. Utakuwa umeona vibaya. Na kwanza Alvin ana mpenzi wake na inavyoonekana wanaishi pamoja.
Kweli?
Ndio. Nilimsikia akiongea kwenye simu.
Basi itakuwa nimekosea.
Eh, umekosea kabisa. Naona na wewe ulitoka ulimwacha Lazizi wako.
Alisema ameshiba leo.
Au penzi limeanza kuchuja, eh?
Sio kama lako na Lazaki.
Unasema?
Kwa elimu jamani.
Mmemsikia? Mmemsikia mwenyewe?
Basi yaishe Ana. Unataka kurudi kufokewa tena?
Unadhani naogopa kufokewa mimi?
Jamani, naomba niondoke.
Ofisi na vituko hii jamani. Jamani. Una ameenda wapi tena? Jamani, kunguru atafugiki nyie.
Nisikilize Lili. Sijui unanionaje. Lakini rudia tena ulichokifanya nje. Uone kama utakuwa salama.
Kuna nini tena?
Usijali baby. Atakuwa bado na stress za bonus alizopoteza.
Acheni bwana. Kwa nini tusikae kwa amani lakini?
Kuna watu wamezoea vita. Wakiona amani hawaitaki kabisa.
Mnadhani mpaka lini tutaweza kuendelea na mradi?
Madam Nice akirudi, nadhani tutapewa update soon. Bonus yangu.
Nice ameshika nini cha Mr. John kinachomfanya afanye anavyotaka?
Nimeleta faili.
Naona umeamua kujitangaza kabisa.
Ndio.
Huoni kama imekuwa mapema sana?
Kwa nini nilalamike? Nachomshukuru Mungu ni kuwa nimepata mwanamke mzuri kama Viola. Mwanamke ambaye ananiweka wazi kuwa yupo na mimi na sio kunificha ficha kama siri. Wewe ni mwoga, huwezi kutake risk. Na ndio maana muda wote unahofia matokeo na hujapiga hata hatua yoyote ile.
Nili, nisingekuwa na take risk, basi nisingekuwa hapa.
Tofauti na kazi, hakuna kitu kingine kabisa. Kwanza sijui kwa nini tunazungumzia haya wakati tayari mimi na wewe tumeshaagana. Mimi naenda nitalifuata ile faili baadaye.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Nadhani mmesikia kinachoendelea kwa sasa. Kama mlivyosikia, mradi wa msitu umesimama mpaka pale mambo yatakapokuwa sawa.
Na wenyewe wamesemaje madam?
Yalikuwa makosa upande yao.
Wala walitaka kuupiga mwingi tu ama walitaka kazi lafu?
Nina hofu kuwa wanaweza kusema tusitishe, lakini wakatafuta mtu mwingine wa kuendelea na mradi na sisi tukakosa mradi.
Msijali. Huu mradi ni wa kwetu na hakuna mtu ambaye atauchukua huu mradi. Na sisi ndo tumesitisha huu mradi kwa sababu hamna vigezo vyovyote vile. Naweza kusema wamechakachua na sio sisi, ni wao. Pole sana Alvin. Itabidi tuanze kazi upya.
Unaweza kufanya kazi kama za awali.
Ah, hapana bwana madam. Unajua mimi nishachoka sana hizi nenda rudi. Mimi itabidi tu nivumilie kwanza mpaka watakapokamilisha kila kitu, mimi ndo nitaanza hii kazi.
Utakavyoona wewe. Nendeni mkaendelee na kazi nyingine.
Samahani madam. Vipi kuhusu bonus ketu?
Kwa Ana, huu muda huu unawaza tu kuzungumzia bonus, si ndio?
Ah, sioni muda mwingine wa kuzungumzia. Hata hivyo mada ndio hii. Ingekuwa ni vyema kama tukaenda mpaka mwisho tukazungumzia. Au nyinyi wenzangu mnasemaje jamani? Eh?
Hebu mtoeni huyu. Mtoeni.
Yanazungumzika. Yanazungumzika madam, masuala ya bonus.
Sijui yani atakuja kukua lini yule.
Nani huyo?
Siana. Yaani tupo kwenye hatihati ya kuukosa huu mradi. Lakini yeye ndo bado kwanza anadai bonus yake. Na wakati hata mradi wenyewe hujakamilika.
Kama namuona vile. Maana mradi uliopita yeye ndo alikuwa na furaha kuliko watu wote humu ndani. Nadhani ndio maana alifanya survey vizuri ili apate bonus nzuri pia. Mimi na imani atakuwa amevunjika moyo.
Kwani yeye tu ambaye amevunjika moyo? Sisi sote hapa tumevunjika moyo kukosa mradi. Lakini mpaka aweke tukio juu ya tukio ndo analizika na nafsi yake yule dada.
Achana naye bana. Mmemalizaje huko?
Madam kasema kwamba anaweka mambo sawa, kwa hiyo tuvumilie kwa muda kwanza.
Yaani kweli tamaa mbaya rafiki yangu yani. Yaani mtu anaweka maisha ya mamia ya watu hatarini kwa sababu ya tamaa ya pesa tu, pesa tu. Haki ya Mungu kuna watu sio waungwana kabisa yani. Yaani sasa naamini ule msemo unasema kwamba pesa inatweza utu wa binadamu. Mimi ndo naamini. Yaani inatweza kabisa utu wa binadamu na kupoteza kabisa kwa sababu ya pesa, kitu kidogo tu.
Hicho ni kitu cha kushangaza bwana Neli. Hiyo ni ndio yani tia tiki. Ushaambua pesa mwanaharamu. Na ukutane na mtu mwingine na roho ya kwatu. Uchanganye kwatu na mwanaharamu. Unapata kwatu haramu kabisa.
Ndio huyo mzee sasa, huyo mzee Mr. nani sijui.
Mr. Kabonyoko, Mr. John huyo.
Yule mzee akiingia kwenye 18 zangu nitamfanya hamna, mimi nakwambia.
Maya tu na Viola wanakufanya hakuna mfanye Mr. John. Utaishia babaya dogo.
Sasa maya ameingiaje sasa hapa?
Acha kupasha joto.
Uchokozi na watu kijua basi. Nifanya kazi.
Lakini hajatupa uhakika wa bonus kama awali. Mwanzoni alisema kabisa kutoka kuna bonus, lakini sasa hivi hajasema chochote kile.
Sijui kwa nini unakuwa hivi. Na umesikia Madam Nice kasema mradi bado tunao.
Nyie mnaongea tu kwa sababu sio nyie mlikuwa mkitembea juani huko Kimbiji sijui wapi mkifanya survey. Nimeweka nguvu zangu zote kwenye huu mradi. Yaani kama ngejua nimepanga mipango mingapi kwenye hii bonus.
Kwani uliambiwa utapewa shilingi ngapi mpaka uifanyie matumizi?
Hawakusema, lakini bonus ni bonus tu. Na lazima ingekuja kubwa. Unajua mradi ni zaidi ya bilioni 2 eh? Hebu niambie, bonus yangu ingekuwa ni ngapi? Msiniamshe.
Karibu mume wangu nyumbani.
Asante mke wangu. Bila shaka leo umewahi kurudi. Mpaka umeandaa chakula.
Karibu ukae tuanze kula.
Wow.
Nimefikiria na kuona ni bora tuzungumze na mambo yaishe mume wangu, kuliko kukaa na kuwapelekesha mambo kuwa mabaya zaidi kati yetu. Ndiyo nachelewa kurudi nyumbani, lakini sio kwa sababu eti na mwanaume mwingine. Hapana. Ni kazi tu zimenibana pale ofisini. Na sasa hivi kazi zimekuwa nyingi nyingi sana mume wangu. Kila nikiziba hapa panabomoka pale. Kama leo, mradi ambao nimefanyia kazi kwa muda mrefu umepata tena hitilafu. Na huwezi amini, sijapata hata muda wa kupumzika.
Pole sana kipenzi.
Mimi nilikuwa nakuomba sana mume wangu, unipatie muda. Nikishamaliza hizi heka heka, tutarudi kama zamani na nitakupatia muda mume wangu. Usinielewe vibaya na kufikiria kwamba nina wanaume wengine. Mimi mume wangu nakuwa pia siwezi kufanya kitu kama hicho kabisa, yani siwezi.
Sawa, nakuamini.
Asante mume wangu. Nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mke wangu, hamna shida. Tuko pamoja. Nadhani unafahamu nakupenda sana eh?
Mradi unaendeleaje?
Aya. Yaani bora hata usingenikumbusha kabisa. Kila kitu kimefutika. Inabidi nianze upya tena.
Kwa mara ya tatu tena?
Ndio.
Jamani pole. Sikujua kama issue ni kubwa namna hii.
Ilikuwa kubwa sana hii epi. Yaani tena Madam Nice alifanya makosa makubwa sana kupitisha. Na kama nisingesoma lile faili, wewe ulikuwa unakuja kunitoa mimi na mgambo kabisa. Wewe unakuja kunitoa huko nimeshakamatwa. Kwa ni kesi.
Lakini afadhali imetatuliwa.
Kavurugwa kweli kweli. Acha tu. Lakini kusema ukweli, alifanya survey nzuri sana. Nzuri sana.
Kumbe ndo maana alikuwa na mudi mbaya leo. Leo mchana kidogo avurugane na Lili. Tena muda wa kwenda kula.
Kavurugwa kweli kweli. Acha tu. Lakini kusema ukweli, alifanya survey nzuri sana. Nzuri sana.
Ana ni mchapakazi mzuri sana. Udhaifu ni mdomo tu.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Hivi, wewe ndio ulimwambia Ana kuhusu Neli na Viola eh?
Aka. Mimi na Ana tumeonana, lakini hatujaongea kabisa. Kwa nini unauliza?
Tulikuwa tumekaa na Neli tunajiuliza, amepataje taarifa yule? Neli akakushuku wewe, akasema labda mimi nimekwambia wewe umeenda kumwambia Ana.
Hapana, sijamwambia. Mwenyewe nimeshangaa amekuja kunipa habari ya kinachoendelea. Nilishangaa pia. Nilidhani labda Viola amemwambia, lakini Viola amesema yeye na Ana haziivi kabisa. Kwa hiyo hawezi akamwambia mambo yake.
Sasa kajuaje? Mbona mtu anakuwa kama mwanga hivi?
Labda kama aliwasikia wewe na Neli mkiongea.
Wewe ndio umesema sasa, utakuwa sahihi. Kwa sababu hata hizo story wakati tunazizungumza tulikuwa tunazipigia pale nje. Labda huenda kweli alisikia.
Umeona sasa?
Sema yule mshenzi yule. Yule mshenzi anajua kunasa. Kudadadeki ni hatari. Nimemnyoshea mikono hivi juu. Au atakuwa au yule atakuwa na mizimu nini ya kumpelekea story na umbea. Watu sasa hivi au labda kwa siri zenu mkaongelee chooni mwe mnanong'onezana sasa ili asiwasikie.
La sivyo imekwisha.